Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Yanga ndo kwanza ina huyu na mwalimu wetu na wachezaji wetu hawana miezi miwili kwenye timu.
Na akasema
Timu bado sana. Yani kuna namna Ndo asilimia nyingi, mbona kaziongeza hivyo?
kasema ndo kwanza asilimia 25. 25 astaghfirullah.
Mbona anaongeza asilimia 25 tu ndani ya miezi miwili?
Mi godi mimi naona kuna mtu atakuja kula goli 15 sawa na ile bilioni 15.
Siwe na haraka. Na huyo mtu hawezi kutokea hapa. Hao hapa watapiga sana. 10 hizi kwa Tanzania.
Na mtu atakula 10 hapa.
Mimi nitawaambia malengo ya Yanga niliyoyaona sio kucheza tu ligi kuu Tanzania bara. Malengo ya Yanga wala sio hata kuchukua kombe la Afrika. Malengo ya Yanga ni kuchukua Club World Cup. Chukueni kutoka kwangu.
Klabu World tutaenda.
Unajua haya mashindano?
Tunaenda.
Malengo ya Yanga ni kushiriki klabu bingwa dunia na kulibeba lile kombe la klabu bingwa dunia. Ndio tutalibeba sasa. Na ndio njia hiyo.
Tutalibeba katika malengo.
Kwa timu hii, mimi nikose klabu bingwa hii Afrika. Timu hii hapa.
Na
Hivi nyinyi mnaumwa ni kuna timu gani Afrika kunichezea?
godi Selemani Mwalimu amecheza Club World. Kia Azizi amecheza Club World.
Club World Cup.
Shashaman amecheza Club World.
Yeah.
Na mimi nikwambie Godi, tunatakiwa tuwaze sasa hivi wana Yanga.
Umeona malengo hayo?
Fainali ya klabu bingwa barani Afrika sisi tutacheza na nani?
Eh.
Yaani ndio tunatakiwa tuwaze sasa hivi.
Wajichague na wajichague wenyewe.
Tutacheza na nani?
Afrika jichagueni. Kama wewe unashangilia Mamelodi, kama unashangilia Wydad, jichagueni nani wa kucheza fainali ya klabu bingwa Afrika na Yanga.
Ndio. Na Yanga. Kweli.
Kajichagueni mapema. Timu hiyo hapo. Nishawaambia tukieleza sisi mtatuona tunaipakulia sana minyama timu yetu.
Asilimia 25.
Timu hiyo wanatakiwa waongelee watu wa Simba. Yaani watu wanaovaa jezi za Simba ili waonekane wana akili timamu. Ni lazima waielezee Yanga kwa mazuri. Tofauti na hapo, wewe utaonekana chizi kama unaiongelea Yanga vibaya. Mtu anakaa na kufananisha Shalulile na Dumbia wao kamkumbe kamkumbe. Hivi wewe Shashaman kwa jinsi alivyofanya PSL.
Kwanza goli ngoja. Nani Dumbi ana goli ngapi?
Yupi?
Kwa kwao.
Hata za offside ana.
Na Shabalala.
Shalulile.
Shabalala ana goli ngapi?
Zimbwe. Zimbwe ana goli moja.
Moja. Boka, Baka, astakafula Dumbi hata moja hana.
Moja. Moja. Ila yule Dumbia
Anashindwa na mabeki. Mpaka atakapokuwa ameutumia muda.
mimi mateso wanayopitia wale mabwana na yajua, tulikuwa na Buba jameni. Lakini alifunga hata kwenye FA mbili. Kwa hiyo hata yani wasisite. Si tuliwahi kuwa na Buba. Ismail Mgunda yupo?
Hayo si ndio nani X Factor? Yupo X Factor. Na hela umelipa wewe.
Yanga
Hela X Factor umelipa.
Mimi nimemlipa yule jamaa alikuwa anadai.
Shabiki alikuwa anaenda mahakamani.
Alikuwa anadai aende mahakamani.
Bana.
Jamani, Yanga tunaiona. Mimi natamani msimu utakapomalizika ada za wanachama sasa zipande kutoka kwenye shilingi 24,000 mpaka hata 30,000 kidogo, tutendee haki na system yetu.
Ya. Raha tunazopata.
Mimi naona yani kama tunamuonea bosi. Yaani bosi anatengeneza timu ya ghali. Hapo sisi tunalipa 24,000, sio kweli.
Alafu Godi, kwa raha hizi tunazopata unashindwaje kuwa na mwanachama?
Sio kweli.
Yaani kadi unashindwaje?
Je.
Yaani wewe unaipata raha kwa Yanga hii. Na mwalimu anasema ndo kwanza asilimia 25. Je, zikifika 50 si ndo hizo goli nyingi mtu atakula hapo? Sasa huyo Albert Kangwanda kila mechi amefunga.
Albert Kangwanda kafunga kila mechi.
Mechi zote kuanzia mechi ya Simba.
Paka Simba, paka Simba kafunga.
Astaghfirullah, huyu MVP hapa.
Tumeshamuona.
MVP.
Mimi niliwaambia Yanga lazima turudi hapa KMC na tumerudi. Hata wale nilikuwa najua pale hapa Kaliki. Pale sio mchezo. Kwa hiyo wamerudi kwenye jumba letu la maajabu. Na mimi cha kuwaambia, sisi hizo alama 5 wala hatuogopi kunyang'anywa. Kwenye hiyo kanuni.
Hatuogopi.
Yaani mradi mrudi Mbweni, jumba letu la maajabu tutalitumia kama kawaida.
Kanuni sisi tutapita nayo.
Nisikilize mimi naongea.
Wewe.
Kuchukua alama 3 kwa Simba na kukatwa alama 5. Ni bora ukatwe alama 5 kuliko kufungwa na Simba.
Bora watukate. Alama.
Chukua hiyo. Yaani hii nawaambia viongozi, ni bora kukatwa alama 5 kuliko kufungwa na Simba. Kufungwa na Simba ni dhambi pale Mbweni.
Pale Mbweni. Pale Mbweni, pale Mbweni.
Kwa hiyo jumba letu la maajabu, wewe, jumba letu la maajabu, mnakata umeme?
Wewe nani amekata?
Jumba letu la maajabu tutalitumia
Na Godi
kwani sisi tunazipata huko? Kwenye 5 3 anazo Simba.
Godi nikwambie kitu kimoja.
Ana 6.
Tunabaki na moja.
Gody.
Bingwa Yanga.
Gody, nikwambie kitu kimoja. Hatutakuwa tayari kuona Shalulile, mchezaji ambaye ana medali ya klabu bingwa barani Afrika, amekuwa amefika mbali barani Afrika. Hatuko tayari kuona anaingia kwenye chumba ambacho kina dawa ya kunguni, mende, viroboto, sisimizi. Bora msipokonye alama kama wasipoweka ulinzi.
Kwani mechi ile si mwenyeji sisi moja, mwenyeji wao moja. Mechi yao wao ndo Meja Samuel. Ya kwetu sitachagua eneo. Ile ya kwao wao wachukua alama 5. Ila nyumbani na ugenini kuna pointi 6. Tunachukua zote 6. Tunabaki na moja juu.
Moja.
Yanga bingwa. Wakina nani? Wakina nani? Wakina nani? Hawana hata mchezaji mwenye level ya Chuga, hawana. Mwenye Level ya Chuga boy hawana.
Chuga tu hawana.
Ndugu yangu, tukae kwa kutulia. Uzuri wa Yanga hii ni Yanga ya asali na maziwa. Yanga ya peponi, Yanga ya raha.
peponi.
Watu wanakula raha tu, wana enjoy kuiona Yanga.
Yanga kunenepa hii.
Sasa we kaa tu. Baki.
Kuna shabiki mmoja nilikuwa nikimsikia alikuwa analalamika kuhusiana na Young Africans akikaa pale kileleni, shabiki wa Simba. Mimi namweka doubt, mchungaji wa Simba alisema wafanye juu chini Young Africans asikae kileleni pale.
Na ndio tushakaa tuna goli 11. Si ndio? 11. Mechi tatu.
Na mimi nimewaambia kileleni pale tuliwaambia waende, lakini wasiende kuchimba dawa. Ni sehemu salama pale.
Aliyewaambia wachimbe dawa ndo kawaribia. Aliyewaambia wachimbe dawa wakaruke naye.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.